Sorry. Okay. Sasa viongozi siku zote ni wa msingi sana, na viongozi katika kila sehemu, kukiwa kuna uongozi bora, basi hiyo kama ni nchi, kama ni organization, kama ni kitu chochote, lazima kiweze kikafanya vizuri. Na hicho kitu sisi tunakiona hapa Dubai, tunaona tofauti. Sasa ikitokea sasa katika sisi nature ya biashara yetu, hii biashara yetu ni decentralized. Biashara yetu ni chombo ambacho tunakitumia, ila sasa sisi tunaokitumia chombo, sisi ni kama madereva wa barabarani. Barabara ni chombo ambacho tunakitumia kwa ajili ya kupita, kwa ajili ya kusafiri. Lazima kuwe na barabara, kukiwa na barabara hakuna. Sasa barabara yenyewe iko neutral, ila sasa sisi watumiaji wa barabara ndio tunapaswa kujiorganize, tunapaswa kuwa na taratibu zinazotuongoza. Hapo hatutagongana barabarani, hatutasababisha msongamano kwa sababu kuna taratibu. Kwa hiyo sasa kwa hiyo barabara sio mali ya mtu na Forsage na yenyewe sio mali ya mtu, ila sasa sisi watumiaji wa Forsage ndio tunaweza tukajiorganize katika mfumo ambao utaweza sisi kwenda kutupelekea mafanikio. Na huo mfumo sasa ndio ambapo sasa viongozi na sisi tunapaswa kuwa nao kichwani. Either tumeujaribu somewhere tukaona unafaa, basi ule mfumo ndio tunaourithisha. So we duplicate ile vision yetu ambayo tumeifanyia kazi, ambayo tumeiandika na watu wanaweza wakaisoma na watu wakaweza kwenda kuifanyia kazi. Ndio maana sasa jana nikawaambia, unapokuwa unamfundisha mtu new members, ni lazima umfundishe content yako. Utaenda kumfundisha Forsage ni nini? Haijalishi hiyo Forsage utaifundishaje, ila kinachojalisha ni kwamba huyu mtu baada ya kujifunza kutoka kwako kwa staili yako, ameondoka na uwezo gani? Anaweza kufanya kitu gani? Yaani hapo ndipo kosa hata ambalo mimi nililifanya. Mimi kosa ambalo watu wadipendi kwangu mimi, kwamba mimi ndo nifikirie kwa niaba yao. Sikuwahi kujiuliza kwamba hawa watu je, wana uwezo gani? Ndio maana leo Lightness alisemaje? Alisema kwamba kuna watu anatoa labda tuseme shilingi 200,000 au dola 80 au dola 160. Akishatoa dola 160 ananunua cryptocurrency BUSD, anafunguliwa wallet, alafu anaambiwa anafungua, anaitoa ile ana upgrade. Ile hela inaondoka. Ile hela ikishaondoka, yeye anabakia na ile Forsage, alafu anakuwa na wallet yake ambayo iko tayari kupokea pesa. Sasa mtu huyu leo anakwambia hivi, siwezi kutoa ile hela ambayo niliweka. Sasa hapo huyo mtu akikuuliza hilo swali, kuna mambo mawili. Huyo mtu hajaelewa, ambaye wewe umemueleza ulikuwa hujamuelesha vizuri, au kuna watu wana vichwa vigumu kuelewa. Na mtu akiwa na kichwa kigumu kuelewa ni tatizo. Mimi ninaye mtu mmoja ana kichwa kigumu, sitaki kumtaja jina. Umemwelekeza mwezi mzima, kaishaelewa kila kitu, alafu akasema anajiunga, anafungua level, anaelewa kabisa anayo hii kitu. Kesho yake anakwambia nitakuletea watu wangu waweze. Kesho yake anakwambia hivi, ile sasa ile ambayo niliweka, kwa hiyo ile sasa iko wapi? Unamueleza, anasema ah, sawa. Kesho kutwa tena atakuuliza kitu kile kile, atatoka atamuuliza George kitu kile kile, atamuuliza Jose kitu kile kile. Maana yake huyu ana kichwa kizito, hana namna ambayo unaweza ukamsaidia. Kwa sometimes unampuuza, kwa sababu nawaambia hii kazi ni ngumu. Usipotafuta wewe kama kiongozi namna ya kuweza kuduplicate, kufanya system ikafanya kazi, Wewe usipokuwepo, hii system haitokaa iende. Kwa hiyo tutengeneze mifumo ambayo hii mifumo itajiendesha. Na hiyo lazima hatutakwepa. Tunapoenda kuanza, tunapomaliza project 100 Days of Transformation, lazima kuwepo kuna form. Yaani hiyo form mimi nitapigania mpaka iwepo, yani mpaka itumike. Mtu ajue kabisa kwamba nimesaini hiki kitu, ninajua kabisa hiki ndio kana form hapa. Si kwa kitu nini hiki ulichofanya? Pambana na hii form mwenyewe utajua. Kwa mimi nitapambana mpaka hicho kitu kabisa kiwepo katika sehemu ya miongozo yetu. Kwa sababu kukiwepo kuna written documents zitatusaidia sisi kuduplicate. Lakini pia nitapambana lazima kwamba kwa sababu sisi tunatoa elimu, sisi tumesema ni Achievers Academy, hatuwezi tukatoa elimu ovyo ovyo bila kuwa na content, bila kuwa kujua leo tunafundisha new members, leo tunafundisha how to get started, au leo tunafundisha leadership, which is this. Na okay, content ya hiki kitu ni nini? Na mtu akimaliza kusoma hii course anategemea kupata nini? Tukitumia huu mfumo tutakuwa tumefanya kazi rahisi na hawa watu na wenyewe wataenda kufanya vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hili swala la content ambalo ningependa leo niwafundishe, ni lazima wewe kama unayefundisha, memba yoyote ni lazima ajue maana ya Forsage na aweze kuielezea. Sasa utajulia wapi? Kiongozi wako atakufundisha. Notes zipo, tumejitahidi kuzidadavua vizuri. Kuna ile Achievers, yani kuna ile Forsage International Academy wanaongelea. Kuna video zimetolewa na Lado zipo YouTube. Kuna video zetu ambazo tumejitahidi kabisa kuidadavua Forsage katika picha tofauti tofauti ili mtu aweze kuelewa hii ni platform. Ni platform ambayo kwa kweli ili iweze ikafanya kazi ina requirements, ina require watu, kwa sababu watu ndio wanaokuwa wanaleta hela, na watu wanapokuwa wanaitumia Forsage ndipo wanapokuwa wanaipa thamani. Kwa hiyo sasa hapo wewe ni ukishaelewa hiki kitu kidogo kwamba watu ndio wanakipa kitu thamani, hata akija mtu mwingine yote anakuchanganya namna gani, thamani inapewa na watu. Kama hakuna watu hakuna thamani. Kitu chochote, iwe ni hospitali hamna wagonjwa, sio hospitali, ni majengo. Hospitali ni zaidi ya majengo. Hospitali ni zaidi ya majengo. Shule haina wanafunzi, sio shule. Shule ina wanafunzi haina walimu, sio shule. Yaani ni kitu ambacho tunatakiwa tukielewe, na hicho kitu ni lazima tukiwa tunakieleza katika Forsage, basi watu waelewe. Swala sio kujua, swala ni kujua unakuja kufanya nini. Lazima tukuze community yetu. Community yetu ikikua, ndipo fungu linapokuwa linaingia. Yaani kwa mfano kama leo tukisema ni kuanzia mtu namba 1, akaunti zote ziende zikaongezeke watu wawili, hey, tutachekelea. Yaani tutachekelea kwa sababu kutakuwepo kuna spillover, kuna vitop, kuna vi recycle vya kutosha tosha huko. Yaani vitakuwepo kwa sababu yani wale kila mtu anakuwa, kila mtu kuna hela ambayo inakuwa inaingia, yani kwa kila eneo, yani kila eneo linakuwa linaingia, kwa sababu ile hela inatakiwa watu waendelee kuwepo. Umeona? Na hiyo ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba hela ambayo kwamba tukiwa tunahakikisha kuna watu wanaingia chini wengi, maana yake basi hela itapushiwa juu. Sasa ile hela ikigota somewhere pakawa pamegota, maana yake safari ya kwenda juu itakwama katika ku upgrade. Sasa maana yake unapokuja lazima uelezee technology behind Forsage. Sasa hiyo ndio blockchain. Blockchain sio lazima uielezee kama kitaalamu vile, unaweza ukaielezea blockchain katika lugha nyepesi tu kama ni internet version 2 ambayo ina miundombinu ya kuweza kutransfer kitu kutokea point moja kwenda point bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Aha, pale ndipo watu wataelewa concept ya decentralization. Watu wengi wanashindwa kuona Forsage inakuwaje, haina mmiliki inakuwaje, huo ndo utapeli, kwa sababu concept ya decentralization, Kwamba tofauti kati ya internet version 1, ukituma unatuma copy. Ndio maana ili kuavoid watu kufanya double spending, kuavoid watu kutumia hela moja mara mbili au kutuma hela kwenye WhatsApp, kwenye group letu la WhatsApp, labda tunaweka mchango, afu mtu huyo akakopi ile hela akatuma tena, kumbe katuma copy. Sasa kuavoid vitu kama hivyo, ndio maana zinawekwa mamlaka ya kati. Ndio maana kuna mabenki, kuna wizara, kuna Western Union, kuna mamlaka nyingi sana ambazo zinasaidia kufanya hicho kitu. Sasa internet version 2 yenyewe inakuwa hamna mamlaka, ila inaweza ikafanya hivi vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Ni nini kinachofanyika? Ni zile computer nodes ambazo zimetengenezwa, ambazo zote zinakuwa na kopi ya miamala yote inayofanyika na zina verify ule muamala kama ni sahihi, zinafanya kwa ushirikiano na muamala ukiwa sahihi unapitishwa. Ukishapitishwa unaenda kutunzwa kwenye block, alafu ile block inafungwa ikiwa inaonyesha muamala umetoka kwa nani ukaenda kwa nani, muda gani, umeona tarehe ngapi na siku gani, alafu ule muamala unafungwa, na ule muamala hakuna mtu akuweza kuufuta. Sasa akishakuja kuona, akikupata ile concept ya decentralization, huyu mtu atakuwa anakusikiliza kwa sababu unaongea kitu ambacho watu wanakipenda. Yaani mimi hakunaga kitu ninachofurahia kama kumfundisha mtu mpya blockchain, nikampa concept ya internet version 2, alafu kaona yuko anachekelea kwamba dozi imeingia. Yaani hiki kitu kilikuwa kinanisumbua, nilikuwa najiuliza kwamba hii kitu mtu siku akikimbia nayo, ndugu yangu leo umenifungua. Yaani hakuna kitu ambacho aga nafurahigi kama hicho. Yaani huwa nafurahia kama hivyo. Kama mimi siku ya Jumapili nilikuwa niko na mkutano na wanadarasa wangu mimi ambao nilisoma nao primary. Nilikuwa niko nawafundisha blockchain. Nikawafundisha, jamaa akaniambia, aisee, miaka 4 ulimtuma Joseph akaja Mlimani City akiwa na jamaa wengine, akaniambia kuhusiana na blockchain na kitu fulani tena pale, akaniambia sijui kama nikianza hata na $1,000, hiyo hela nilikuwa nayo mfukoni, lakini nilikuwa nawaza hivi siku mtu akikimbia nayo. Yule jamaa akasema mimi sikuwahi kujua, lakini leo concept ya decentralization nimeielewa. Jamaa akatingisha kichwa hivi, yani nilisikia raha sana, ikanipa nguvu, nikapiga nondo, lakini sikufanya kuonyesha ujuaji kama ile story ambayo tuambia Humphrey kwamba kuna jamaa mwanafunzi wake aliwaambia wachore nyoka. Sasa yule aliyomsifia ise jamaa amemchora cobra vizuri, kile kichwa chake amekiweka vizuri, yale macho yake yako vizuri, afu nyoka hapa kwa kichwani wako kama wanawavu, yani hapa kichwani kwao hapa, yani wako kama mkeka, yani wana magamba fulani hivi, amekaa kama mkeka. Yani sasa jamaa ameyaweka vizuri. Jamaa alivyosifiwa akaongeza miguu akaharibu. Sijui umenielewa? Lakini ukiona watu wana appreciate ile knowledge ambayo umempa, yani na sehemu nzito nayo kushauri nenda kaielewe vizuri, ni concept ya internet version 2. Blockchain ni toleo la pili la internet. Tofauti yake ni nini? WhatsApp itabakia WhatsApp kwa sababu ukituma unatuma copy. Blockchain hutumi copy. Hapo ndipo unapokuwa unaanza kumteka mtu mpaka utakapokuja kuongea katika blog, kuiongea Forsage, unaongelea malipo mazima mazima, haina mmiliki. Hiki kitu ni cha kwako, hakuna mtu anayepokea hela yako. Kwa nini? Kwa sababu tukumbuke decentralized. Kuna zile computer nodes hazihitaji malipo, hazihitaji ofisi, hazihitaji maji, hela ya mkutano, maji ya kunywa, posho, hazihitaji posho. Zenyewe zinahitaji gas fee basi. Ukishazipa gas fee zitafanya kila kitu kilichoamuliwa pale. Usipoipa gas fee haifanyi. Usipokuwa na BNB, Sio tu kwamba kuupgrade, hata kutuma, hata kuondoa yani hela yako kutoka kwenye wallet hii kuihamishia kwenye wallet hii. Hiyo kwamba hiyo kazi sio wewe unayofanya, zinafanya computer nodes. Lazima uzipe chao, lazima uwape mafuta yao. Gari kama haina mafuta haiwezi ikaondoka. Hizi ni concept ambazo katika siku 100 days of transformation unapaswa kuzielewa, na ndio maana kuna watu wakiongea na mtu anajiunga hapo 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 hapo, yani anajiunga hapo hapo, labda huyo mtu awe hana hela, kwa sababu unaongea, yani unagongelea msumari pale pale, yani mtu anafurahia kukusikia, na una vile vinotes vile, zile notes zile ni za kwenu, unaonyesha vile vinakuwa vinaendaenda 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 vinaenda, anaona sasa huyu kijana huyu ni mtaalamu wa kompyuta, kumbe hata kompyuta hujui. Mimi watu wengi walikuwa wanafikiriaga huyu jamaa bwana, huyu jamaa ni mtaalamu wa kompyuta, kumbe hamna kitu, hamna kitu. Yaani ngoja niwaambieni, utamu wa blockchain, ukubwa wa blockchain upo kwenye kutofautisha kati ya internet version 1, yani internet ya kawaida, na internet version 2. Pale ndio, yani ukicheza vizuri pale umemaliza mchezo, kwa sababu hata ukija kutaja sifa za blockchain, ya kwanza ni decentralized. Aha, kumbe kuna computer nodes. Nani ameziweka hizi computer? Kila mtu ameziweka, yani kila mtu anaweza akajiwekea mwenyewe, ni una download software. Kwa hiyo ile blockchain haina sehemu. Aha, kishaona na unamwonyesha distributed ledger, miamala ikiingia imesetiwa inaenda kwenye kila computer nodes. Hawa hizi computer nodes ndizo component za msingi katika blockchain, kwa sababu zenyewe ndio zinahakiki ile miamala na ndio zenyewe zina verify ule muamala na zinaupeleka katika block. Na hizi super computer ndio zinaweka block nyingine ili kitu kije kaenda. Kwa tunapotengeneza Forsage, Forsage inapokuwa inapelekwa kodi ameziandika mtu, akishazitumbukiza tu ndani ya blockchain tayari, yani ile inasambazwa kwenye mamilioni ya kompyuta. Yale mamilioni ya kompyuta yanapitia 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 yanapitia, yakishapitia yale mamilioni ya kompyuta, ile kitu inaenda inatunzwa. Ikishatunzwa hakuna mtu wa kuibadilisha. Sasa kwa sababu hizi ni smart contract, ni codes, maana yake zitabakia zina operate vile ambavyo mnaziamuru, na mkishaziamuru hizo kitu, mkishaziamuru ziweze kufanya ile kazi. Maana yake sasa yeye wenyewe wameshaandika hapa, wallet itatumika, hela itatoka hapa itaenda hapa, yani vyote wenyewe wameshaandika, itatoka hapa itaenda hapa, itaenda kiasi gani, zikija tatu itapanda itaenda juu, vile vitu vyote vimeshaandikwa kwenye ile contract. Sasa wewe unapokuja sasa kuitumia ndipo ambapo inafanya. Sasa inafanya sio wewe, kuna computer nodes zipo kule zinafanya kazi zenyewe, hazihitaji malipo. Malipo yao unayo wewe kwenye kuwepo, kwa sababu pale kwenye account kuna vitu viwili. Eva anafundisha kila siku, nadhani na wiki ijayo atafundisha tena, mimi sikufundisha, lakini alipokuwa akiwafundisha anakwambia unaenda kwenye wallet yako unakuwa una BNB afu unakuwa na BUSD. Lazima siku zote BNB iwepo. BNB ni kulipa zile tozo, kulipa zile gharama za uendeshaji ili ile blockchain iweze ikakufanyia kazi wewe. Ni sawa na mafuta unavyokuwa unayaweka kwenye gari ili sasa ile iweze ikaenda. Sasa hilo ndio lipo peke yake ambalo huko unatoa. Kwa hiyo sasa ili uweze ukaeleza blockchain katika vizuri, basi ni lazima upitie hapa. Hii technology behind iko wapi? Hiyo concept ya decentralization, concept kwa nini Forsage haina mmiliki. Hicho ndicho kitu ambacho tunakitaka. Kwa akija sasa akaja akapata na concept ya mapinduzi ya nne ya viwanda, atagundua ni kwa nini watu sasa wanaacha program nyingine wanaingia kwenye Forsage, na kwa nini na yeye aweze kuacha vitu vingine akafocus na Forsage. Kwa sababu Forsage ni kama kampuni linalojiendesha, lakini ni project ambayo inaendeshwa na zile computer nodes. Hiki ndicho kitu ambacho wewe unahitaji kukariri mambo mengi, yani wewe unahitaji kuonyesha vitu vya msingi na vionyeshe kwa confidence. Onyesha ukiwa unajua, ukiwa unamiliki. Mimi nitawaambia ukweli. Mimi sio mtaalamu wa kompyuta hata kidogo. Sijawahi kusoma. Yani mimi kompyuta sifahamu. Yani mimi kompyuta nimeifahamu Nikiwa nimeanza kufundisha chuo, ndio kompyuta yangu wa kwanza nilipokuwa nimeifundisha. Mpaka leo mimi Excel zinanisumbua. Ni mpaka niende nikagoogle, hapa nataka kujumlisha hapa. Nikiwa natengeneza hapa notes. Sasa hivi vidude na hizi namba nazijumlishaje? Hapa nataka hii ikitoka hapa kujumlisha. Naenda na Google ndio nakuja na apply. Mtaalamu wa kompyuta ni Joseph, mimi ni mtaalamu wa risk management, mtaalamu wa social protection. Hivyo ndivyo vitu ambavyo ndo chuoni hivyo nimejifunza. Umeona? Kwa hiyo hata kama ni mahesabu, najua mahesabu yale tu ambayo nimefundishwa, lakini mimi sio mtaalamu wa hesabu. Sasa hapa ni nini? Mimi kitu ninachofahamu ni kwamba nimejifunza tofauti kati ya decentralized, tofauti kati ya internet version 1 na internet version 2, nikakishikilia hicho hicho vizuri, nikakitengenezea notes, nikakiwekea mapambo mapambo, mbwembwe mbwembwe nyingi. Hicho hicho ndicho ninachohitaji, sihitaji vitu vingine vyote. Na ndio hicho hicho ambacho tunachokitumia kutengeneza organization yetu ikaelewa na kutaarifisha. Na hata sasa hivi ukiniambia nikaongea na wataalamu wa teknolojia, nitaongea nao. Ukiniambia nenda wizarani, nitaongea nao. Sio kwamba mimi ni mtaalamu wa teknolojia, hapana. Kile kile nilichofundishwa, nilichoamua kujifunza, ndio hicho hicho ninachokishikilia. Naondoka na confidence, naunganisha vitu vyote, tunapata knowledge nzima kwa ukubwa. Kwa hiyo kama tukisema sisi ni Achievers Academy, basi tutoe elimu ambayo kweli inaendana na jina letu Achievers Academy. Tutoe elimu ambayo watu wetu watakuwa wana uwezo, hizi expected outcome. Ni kitu gani ambacho atakachokuwa mtu anaweza kwenda kufanya? Mfundishe Forsage inafanyaje kazi, ajue. Mfundishe gharama ya Forsage. Forsage sio bure. Ukiona mtu anakuja kudai hela yake, ukiona mtu anasema hii ni utapeli, nimetapeliwa, hapa kuna shida somewhere. Yaani kuna shida somewhere hapa hapa hivi. Hii ni gharama. Forsage sio nani. Kwa hiyo costing, hii ni cost, ni somo zima kabisa linaloeleweka. Yaani somo zima ambalo umuonyeshe aelewe kwamba zile slot zile ni gharama, inabidi uzinunue. Na unapokuwa unazinunua sasa, benefits za Forsage unajipatia wewe mwenyewe. Unajipatia wewe mwenyewe kwa kazi unayofanya. Hamna mtu yote anayekulipa, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni kazi gani unayopaswa kufanya? Ndio swali hili hapa, what needs to be done. Yaani haya yote ukishakamilisha haya na kueleza ukweli, hakuna mtu atakayesumbuana naye. Huyu asipovijua hivi. Sasa hapa mueleze yeye aweze kwanza hapa akaonyesha fursa zilizopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda yamefungua milango kwa kila mtu. Tumekuwa tukielezea vizuri. Internet ya kwanza ile imeleta ma WhatsApp, imeleta ma YouTube. Kwa watu wengi wamepata fursa, wakina Bill Gates wamekuwa mabilionea kutokana na fursa zilizopo katika internet. Na zile fursa zinawasaidia wale wamiliki wa zile programs. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwa kutumia internet. Lakini blockchain ni fursa ambayo imedecentralize. Hakuna mmiliki, watu wote wanaweza wakaingia wakafanya. Kwa zipo fursa nyingi ambazo siku zote tuko tunawafundisha tukiwa tunaiongelea blockchain. Lile somo ukiwa unalisoma, andika notes uweze ukajua, ili uweze ukaenda ukamwelezea mtu mwingine. Umeona? Sasa ili watu waweze kukupata ni lazima uongee kitu ambacho wanataka kukisikia. Huyu prospect aweze kuelewa tofauti kati ya traditional business model ambazo ni centralized na decentralized na current business model decentralized. Atofautishe kwenye table pale ipo, ikave vizuri. Umeona? Usifanye biashara ya mwendo kasi. Yaani ni bora utumie muda kudili na kufundisha watu wako watatu vizuri, taratibu wakuelewe, na wenyewe wakatumia muda wa kutosha kuwafundisha watu wao watatu vizuri wawaelewe, kuliko wewe kuwafundisha watu 20 kwa haraka haraka, alafu wote wote wakaishia kuwa mawe katika biashara. Mtu aelewe, aone tofauti kati ya decentralized na centralized. Huyu mtu hawezi kuondoka kwenda kufanya viscamu huko, kwa sababu tayari hapa mmeelewana. Unaweza ukamfundisha, lakini kama hapa bado hujaassess kweli hapa tumeelewana, anaweza akatofautisha kweli kati ya traditional business model hizi centralized na current business model Hapa bado atakuwa na tabia ya kukimbia kimbia huyu mtu. Lakini huyu mtu, viongozi ambao wameelewa vizuri hili somo hili ndio wale viongozi wanaodumu. Prospect anapaswa kuweza kuelewa maana ya smart contract, decentralized application ambazo zimekuwa deployed, zimekuwa created ndani ya hizi blockchain, kama ni ya Ethereum, kama ni ya nini, ni ya kila kitu chochote, na kwamba hizi zinajiendesha zenyewe, na kwamba hazina wamiliki, hazina mamlaka ya kati. Kwa hiyo aweze kufanya hicho kitu pale, ndio utasema kweli wewe una memba ambaye na yeye ataondoka ataenda kufanya kile kitu kwa sababu ana muongozo. Prospect aelewe kwamba hii Forsage yetu ni smart contract na feature zake. Asije akachukulia kwamba hii Forsage ni mali ya fulani, hela nilikupa wewe. What is that? Yani what is that? Hela nilikupa mimi. Wewe usiende ukanunua smart contract ipo kwenye wallet yako na kila kitu, wewe si ulinunua? Sipo kwenye simu yako ndio. Na hii smart contract si ndio ya kufanyia kazi. Sasa hii Forsage ni smart contract. Ndio maana Forsage smart contract au Forsage decentralized application. Hicho ndicho kitu tukipromote kiweze kikaeleweka na hawa watu waweze kuelewa. Hiki kitakuondoa wewe kwenye liabilities za kufikiria kwamba wewe ndio mmiliki wa hiki kitu. Prospect anapaswa kuelewa kwamba Forsage ina program mbili zinazofanya kazi simultaneously, maana yake kwa pamoja. Akiweka nguvu kwenye X3 akasahau X4 shida, akiweka nguvu kwenye X4 akasahau X3 ni shida. Kwa hiyo tuna encourage zote mbili zifanyike, X3 na X4, kwa sababu tayari hapa tumeshamfundisha inayofanya kazi. Kwa hiyo aelewe hizo nyingine, wakati wake bado, wakati wake ukifika wataelezwa, lakini kwa sasa hivi tuwafundishe hizo na aweze kuzitofautisha na aweze kujua zipi na zipi na zipi na ajue atazifanyaje. Prospect aweze kuelewa cost, gharama in terms of USD ya kujiunga na Forsage, na kwamba slots zile ambazo anazinunua ni vyanzo vya mapato. Kwa hiyo akiwa ananunua ajue ananunua vyanzo vya mapato, asijue kwamba anateseka kufungua slot. Sio mateso. Huyu mtu ukimwelewesha tangia mwanzo akaelewa kwamba tunataka kwenda level 12, kwa nini hivi ni vyanzo vya mapato makubwa, ukamwonyesha baadhi ya akaunti ambazo faida ya watu ambao wali upgrade, maana yake hapa huyu mtu hili somo litakuwa limemuingia vizuri na utakuwa na right partner. Sababu tangia jana nafundisha right partner. Right partner, kuna partners ambao tayari wako right na kuna partners ambao wewe mwenyewe ndio utawafanya wawe right. Hawajui chochote, lakini wewe utawafanya wao, wewe ndio utakaowatengeneza wawe right. Sasa muongozo ndio huu hapa. Huyu mtu aweze kujua disclaimer kwamba Forsage sio kampuni, sio entity, sio organization, sio investment, na kwamba hii ni opportunity ambayo participant wale washiriki wanaitumia kutengeneza pesa. Ni fursa ambazo wao yani tunazitumia sisi, tunazifanyia kazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio uko responsible. Prospects wanaelewa kwamba kila slot inawalipa, kuanzia slot ya kwanza, ya pili inawalipa. Kwa hiyo leo yuko level ya 6, yani ni kwamba akili yake isiwe level 12, akili yake iwe katika kwamba hii slot ya kwanza inilipe, slot ya pili inilipe, slot ya tatu inilipe, slot ya nne inilipe, ya tano inilipe, na hii ya sita nilionayo inilipe, na ziendelee kunilipa, basi niende slot ya 7 na ya 8. Nikienda slot ya 7 na ya 8, basi hawa wana wenyewe wapande waje wanilipe. Kwa sababu usije ukafikiria kama huku level 1, level 2 hazikulipi, usije ukafikiria kwamba level 12 itakulipa. Haitokulipa kama level 5, 6 hazikulipi. Lakini hiyo lazima tuelewe kwamba kila slot ni chanzo cha mapato. Kwa hiyo ukichukulia kama chanzo cha mapato, angalia hivi, hii mara ya mwisho, hii slot, hii level mara ya mwisho kunilipa ilikuwa ni lini? Pale sasa ndio unaanza kuumiza kichwa, nifanyeje hiki kilevel kinilipe? Ndio unaanza kupekenyua, hapa kuna mtu mmoja hapa aki recycle aka kamzigo kanakuja kwangu, wewe nikapambane naye hapa afanye apige recycle. Hapa kuna mtu hapa akiweka kalipo katatu hapa Aka kuna kalipo kangu hapa ka level ya 9. Yaani sasa wewe utakuwa, yani wewe ni mtu ambaye upendi pesa, kama hata hivyo vitu vichungulii. Huyo mtu komaa naye, yani komaa naye, saidia saidia watu wake hapo ili apate kalipo katatu hapa, tap kaje kwako. Hizo ndizo, yani hiyo ndio kazi ambayo wewe mtu unayependa pesa inatakiwa uifahamu. Hiyo ndio kazi yako wewe, kwa sababu sitojua ukipata malipo matatu tu mchezo umeisha. Kwa hiyo ukielewa Forsage hivi visloti ni vyanzo vya mapato, basi lazima uwe unavikagua, unaviassess. Hiki chanzo kimenilipa shilingi ngapi? Hiki chanzo kimenilipa hela ndogo. Kwa nini kimenilipa hela ndogo? Unaanza sasa kufuatilia kufuatilia kwenye system, unaangalia shida iko hapa. Hivi huyu ni nani? Huyu, hii shida ndio iko hapa. Hii njemba haijawahi kujitingisha na haijawahi kuleta mtu. Tafuta msaidie watu wake. Ukimsaidia watu wake wewe utalipwa. Sasa usipofanya hivyo ukawa, yani wewe unakuja kwenye Zoom kwa kuwa muda wa Zoom umefika. Umeona wakina viongozi wamesema jamani muda wa Zoom umefika. Na wewe unakuja hapo unasikiliza. Zoom ikishafungwa na wewe unafunga simu yako, unatulia mpaka kesho tena muda wa Zoom ukija tena unakuja. Yani wewe unakuwa ni kama gari. Yani gari ukilipaki hivi parking halitoondoka. Yani lenyewe halitojiondoa. Kesho yake asubuhi tena ukirudi unajua hivi nilikuwa nimepaki wapi? Nilikuwa nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tukienda kwenye mall unakuta kuna parking kubwa. Sasa unakuta Humphrey amepaki gari sehemu fulani. Yaani labda amesahau. Hivi tulipaki sehemu gani? Anaangalia, sio huko, sio huko, sio. Akienda analikuta gari pale pale alipoliacha, alina uwezo wa kujiondoa. Sasa ndipo kuna members wetu wengine ambao wapo, yani atakuwa active akija kwenye Zoom. Ukifunga tu simu kaambia jamani, kwa elini, kwa elini, kiongozi Moleka una neno la kusema, jamani haya kwa elini nawapenda sana, Mungu awabariki, usiku mema. Na ndoto zake zote kazifunga pale, zitakuja kuamshwa tena siku inayofuatia. Sasa hicho kitu hatutakiwi kuwa na members wa aina hiyo, hatutakiwi. Na waomba the champions, ndio maana lazima kuwepo kuna malengo ya the champions ambayo yatakuwa communicated kwa watu wote. Ni bora mtu asikuwepo kwenye community yetu, lakini tunataka kwa sababu dreams, kwa sababu sisi tuna kazi kwanza kuachieve dreams zetu na kuwasaidia wengine wa achieve dreams zao. Lakini hata kuna msemo mmoja unasema God created you without you, he cannot save you without you. Mungu alikuumba wewe bila wewe kuamua, lakini kukukomboa wewe ni lazima wewe uamue. Yani wewe kwa sababu una uhuru na utashi wa kuamua, kwa hawezi kukukomboa tu wewe bila wewe kuamua. Kwa lazima yani wewe mwenyewe ndio utahusika wewe mwenyewe. Na katika Forsage ndio, hata kama mimi Moleka ana msemo wake kwamba yeye anadili na kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake, kilicho nje ya uwezo wake sio yeye wala kimuumizi. Mtu kujiunga ni uamuzi wake, kuupgrade ni uamuzi wake, kusongea ni uamuzi wake. Lakini ukishaingia katika timu yetu, maana yake ukiwa umekubaliana na makubaliano yetu ni kwamba tunaenda tuna match sote. Tumeshakubaliana tunaenda level 12. Sasa miundombinu ya kufika level 12 ni lazima tucheze game wote kwa pamoja. Lazima wote kwa pamoja tuweze tukacheze, kwa sababu kuna faida kubwa. When we win kuna faida kubwa. Kwa hiyo mimi ni lazima nikupushi, lazima nikucharukie, lazima nipambane na wewe. Useme labda useme mimi sitaki na ulivu group, ndio hatutakufuata. Lakini as long as upo kwenye group, as long as tunajua unataka kufaidika, as long as tunajua wewe ukifaidika na sisi tumefaidika, sisi tukifaidika na wewe umefaidika, maana yake wewe ukilala, maana yake umekwamisha timu nzima, sababu hii ni jumuiya nzima ambayo inategemeana. Ni kama jeshi, ni kama timu. Timu kiungo kikifa, mabeki wanasafa. Mabeki wakifa, nyie mtafunga magoli huku yanarudishwa. Washambuliaji wakiwa butu, nyie mtazuia kule hawafungi. Hamna ushindi. Kwa kila mmoja ni lazima atimize wajibu wake. Ndio maana ninapowarudishia hapa ni lazima kweli tuweze tukaelewa kwamba hivi ni vyanzo vya mapato na sio vyanzo vya mapato vya jumuiya. Tena ngoja nitoe video kabisa. Hivi visloti sio vyanzo vya mapato vya jumuiya.
Ni vyanzo vya mapato yako wewe, hela yake inaenda kwenye wallet yako. Si ndivyo hivyo hivyo kila siku kiongozi hapa anafundisha akiwa ameifungua ile Forsage, ile Forsage smart contract yenyewe. Akifungua, mmeona hii hela imetoka hapa ikaenda imeenda kwenye wallet ya fulani. Mmeona hii hapa imetoka kwenye Forsage ikaenda kwenye wallet. Zote zinaenda kwenye wallet. Kwa ni chanzo chako cha mapato wewe. Sisi tunachotaka ni kwamba tusaidiane kwa pamoja tufike level 12. Akifika mmoja wengine hawawezi kufika. Akikwama mmoja level ya 8 anakwamisha wengine kwenda. Kwa hii safari ya level 12 ni sote. Sasa tukishafika level 12 sasa pale wewe unakuwa ni unstoppable. Unakuwa unaweza ukaenda ukafanya kwa namna yako unayotaka. Ukifanya kwa spidi utapata kwa spidi, ukifanya kidogo utapata kidogo, lakini utakuwa hauna tena haja ya kuupgrade. Utakuwa una vyanzo vya mapato 24 ambavyo hata wewe usipofanya kwa bidii unaweza ukaja ukampa mtoto wako akafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo Forsage itaendelea kulipa hata mtoto wako akiamua kufanya itamlipa kwa bidii, lakini atakuwa na faida kwa sababu tayari umeshampa slot, kwa sababu zile tu slot 20 zile 24 ni milioni 95. Ile thamani yote ni milioni 95. Kwa hiyo unampa mtu project yenye thamani ya milioni 95 ambayo inaweza kumpa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa tunawaambia kazi ni ya jumuiya, maana yake ule utendaji ni wa jumuiya, lakini wanaopokea ni individual. Sasa tunataka watu wote waweze kupokea kwa kufanya kazi katika jumuiya, sio wanafanya wachache alafu wanapokea wachache. Hicho ndicho kitu ambacho nitaka mkielewe leo kwa nguvu, na hicho kitu pandikizieni kwa watu wengine wote. Prospect anaelewa kwa kifupi estimation ya expected total amount ya benefit atakazopokea akifika level 12 na watu wake. Muonyeshe asa ukifika level 12 ukawa umevizungusha, umewafikisha watu wako watatu, hizi recycles ziko hivi na hivi na hivi na hivi, kuna dola 139,475. Muonyeshe, ingia kwenye namba, hujaelewa niambie, njoo urudie zile namba tena, nataka unielekeze zile namba tena, nitakuelekeza. Kwa hiyo hapa akielewa, kwa sababu watu, ngoja niwaambie kitu kimoja, hiki kitu mimi nimekifuatilia. Watu hawafati unafanya nini, ila wanafanya why do you do this? Why? Kwa nini umekomaa na hii The Champions? Kwa nini umekomaa? Ile why yako ndio watu wakijua why yako ndipo ambapo wao wataweza kujiunga. Cha mwisho, hiki ndicho kitu cha msingi. Our prospect wanapaswa kuelewa kama Forsage ni international community, ni jamii, jumuiya ya kimataifa, na ni global decentralized ecosystem, yani ni ecosystem ambayo iko decentralized, na kwamba hii community inahitaji participant, inahitaji washiriki ili iweze ka grow na kugenerate cryptocurrency hizo BUSD hapa, yani kwamba kwa sababu participant wanapokuja ndipo hela zinapokuja, hela zinapokuja ndipo wallet zetu zinakuwa zina grow, zinatuna BUSD. Na BUSD ni tunaita ni stable coin, na ile stable coin ndio hiyo hiyo sasa tutakayoweza kuibadilisha tukapata hela ya ada, tutapata kodi ya nyumba, tutapata hela ya kununua gari. Ndio hiyo hiyo ukija Dubai utanunulia vitu fulani. Hiyo hiyo BUSD ndio hiyo hiyo siku ya manunuzi mwaka 2023 ndio hiyo hiyo utakayotumia kuinunua Bitcoin, utanunua Ethereum, utanunua Cardano, si utanunua Polkadot na cryptocurrency nyingine. Hiyo hiyo na hiyo hiyo inakuja kutokana na community. Sasa tusipokuwa tunashiriki wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa, bado, yani bado tutakwamia tu somewhere na watu wachache wanaolisha, kwa sababu yani watu wachache wanaolisha hii community wakiwa wachache alafu walaji ni wengi, maana yake ile community itakwama. Kwa kila mmoja kwa kazi rahisi tu ni kwenda kuichukua X4 ukaitazama X4. Yani tukitaka kurahisisha kazi, majukumu, kila mtu aitazame X4. Wewe uko hapa. Hapa kuna chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba, ngoja nifute niweke mchoro vizuri. Hii hapa X4. Hapa kuna chumba cha kwanza, hapa kuna chumba cha pili, na hapa kuna chumba cha kwanza, na hapa kuna chumba cha pili. Ah, no.
Nimeichora kizembe. Hapa kuna chumba cha kwanza na hapa kuna chumba mstari wa kwanza. Alafu hapa tena kuna viwili hapa na hapa na hapa na hapa. Ukiangalia hii picha unajua inakupa kitu gani? Ukifanya hivi, yani ukichukua huyu hapa na mstari wake wa kwanza ni watu watatu. Hawa wa chini hawajamleta huyu, ila huyu ndo amewaleta hawa. Ukichomoa hapo, ukitoa hiyo hapo, ukachukua hii hapa, maana yake huyu hahusiki na huyu, ila wewe ndo unahusika na huyu. Huyu hapa anahusika na huyu. Kwa kila mtu akifanya hivyo, maana yake huyu kahusika na nyie, na nyie husikaneni na watu wenu. Yaani kila mtu ahusikane, akahusike na watu wake. Yaani kila mtu afanye kazi katika slot hii, mimi nifanye kazi mbili huku za watu wawili, hawa hapa ndio nikomae nao, na huyu naye akomae na hawa, na kila mtu akikomaa na watu wake, tunagawana. Hata tukiwa watu 1000, maana yake tutagawana majukumu na mchezo umeisha. Lakini akiwepo mtu mmoja anakabana na watu sita, alafu tena ni level za juu. Ndio maana watu wengi wanaishiaga level ya 7, yani wakijitahidi sana ni level ya 7 na wanafika wako hoi, kwa sababu ya watu hatutaki kuwajibika. Sasa hichi kitu tuende tukawapelekee watu waweze kuwajibika. Kwenye how to get started hapa ni swala la msingi sana. Wafundishe hii BNB na BUSD hapa. Nitaandika, nitavibadilisha. Hii BUSD ni nini na inaelekea wapi, ili huyo mtu aweze kuipenda BNB, aipende BUSD, aelewe kwamba hii ni stable coin, haishuki, haifanyaje. Hicho kitu inabidi hicho kitu hakielewe. Umeona? Hakitambue, aelewe wallet ambayo inaizibeba hizo BUSD na BNB. Hicho kitu Eva anakifanya vizuri sana, yani excellent kwa maelezo. Anatumia simu yake, anafanya nini, wallet zipi zinazotumika, anakwambia kuna ukitaka kutumia Token Pocket, ukitaka kutumia Sweet Trust Wallet, ukitaka kutumia MetaMask, anafundisha. Unanunuaje cryptocurrency hizo hizo, kama ni BUSD tunawaelekeza. Unazitumaje, unatoaje kwenye wallet yako kumtumia mwingine, unazibadilishaje? Hivi vyote muelezeshe. Muonyeshe mtu registration, muonyeshe mtu affiliate link, kwa sababu asipojua affiliate link, yani mtu asipojua affiliate link hatokaa sajili, utakawe upate maajabu. Yani unajua mkiwa watu wote mnafahamu, kuna watu watakusurprise wakiwa watakusurprise na malipo ambayo huyategemei, kwa sababu wanafanya wao wenyewe. Lakini ukijua kwamba mtu wewe ndo muda wote wewe unamtafutia, mtu akitaka kusajili anakuita, aisee, nilikuwa nataka kusajili, muda wote yani muda wote wanakupigia wewe simu, muda wote. Mfundishe affiliate link ni ipi, anamtumiaje, mfundishaje, unaregistaje Forsage account, una upgrade vipi, ili yeye mwenyewe akiona hapa hapa bila kukumbushwa ajue ana upgrade haraka, anaregister vipi watu wake. Mfundishe website hii hapa, what is Forsage website, unafunguaje Forsage, zile features zote za website ya Forsage, ajue hiki ni nini, hiki ni nini, na ielewe. Freedom 12, Freedom 12 ni nini? Mahitaji ya Freedom 12 ni kitu gani? Freedom 12 inafanyaje kazi? Faida zake ni zipi katika kupunguza gharama, katika kupunguza muda, katika kupunguza, kwa sababu yani ile ni kitu ambacho ni assured kwamba treni linaenda. Yani Freedom 12 ni kama mabehewa ya treni. Likikatika sehemu basi nusu linaondoka hivi, nusu wanabakia huko. Na database, kuwepo na database kujua. Communication, watu wana communicate vipi? Telegram group, WhatsApp group, YouTube group. Training tools, kila mtu awe na training tools, awe na materials zote, awe na video zote. Imetumwa video ya jana, ipitie, jikumbushie vipeperushi vyote, zile Forsage code, Forsage brand book, Forsage website, mpatie. Ukija kwenye leadership training, Afundishwe namna ya kulead na kumanage timu yake. Timu yako ni timu yako wewe. Wewe ndio umewaleta hawa watu, wewe ndio uwajibike nao. Sio mtu anatoka huko juu kuanza kuwatafuta watu huko chini, hapana. Wewe ndio utafundishwa namna ya kumanage timu yako na kuiongoza timu yako. Ufundishwe namna ya kufanya decision, prospecting skills, marketing and sales techniques. Forsage ni biashara, tunaiuzaje? Tufundishwe namna ya kuclose deals. Tufundishwe effective growth in business. Tuna business yetu tunaikuzaje? Tufundishwe power of social media in business growth. Tufundishwe mindset. Tufundishwe dream building. Tufundishwe rejection in marketing. Ukiwa rejected sio unaita visingizio, unanuna, unaacha biashara. Finance knowledge, technology, tujifunze technology, tuweze tukaviongea hivyo vitu vizuri, kubuild biashara yetu kimataifa, how to protect your team. Sio mtu anakuja tu anaichezea timu yako, anaingia kwenye grupu lako, anafanya chochote anachotaka. Yani hapana. Anaingia kwenye timu anaanza kuwafundisha vitu vingine. Hapana, lazima tu protect timu yetu. Business competition, tujue kuna competitors wengi, tutambue hilo na kuachieve goals zetu na dreams zetu. Na hapa kuna zile expected outcomes ambazo ni za msingi. Participant awe na knowledge ya Binance, BNB na BUSD na namna gani zinabadilisha dunia. Participant aweze kuuza na kununua hizo cryptocurrency ambazo tunazitaka. Aweze kuelewa kwa kina ukubwa wa Forsage project na kwa nini wao wanapaswa kufocus na hiyo Forsage. Washiriki wanapaswa kuwa na knowledge ya ku operate Forsage website, kuanalyze different Forsage account na namna hizo account zilivyotengeneza hela. Kwa hiyo na sisi tunavyo analyze, basi unaweza ukawaanalizia wengine waweze wakaona huyu alipata hivi kwa sababu gani, huyu alirukwa hela hapa ilimruka. Kwa hiyo onyesha, ukiwa unafundisha onyesha kwa vitendo ili mtu aweze kuona. Participant waweze kuelewa practically au account zinaenda practically kwa vitendo, hela zinafanyikaje, wana upgrade vipi. Participant wanaweza waka apply knowledge ya Freedom 12 ku grow team. Kwa kweli Freedom 12 ni kila kitu, kwa hiyo inabidi tuitumie. Participant wanaweza wakaelezea registration process na kuwasaidia watu wao namna kuregister, wawe wana uwezo. Participant waweze kujitafutia mwenyewe training materials, kujua wanaenda kuzichukua wapi, kwenda kwenye International Academy ile tunayoitumia. Participant wanaweza kutumia nani zile official communicating channels ili kupata misaada au pale wanapokuwa wanahitaji. Sio lazima uulize, unaweza kaenda tu kwenye Telegram ukauliza. Participant wawe wana uwezo wa kufanya presentation kwa members wapya na kuwasaidia wao how to get started. Kwa hiyo hii participant wako lazima uwaonyeshe. Kwenye leadership, a member anaweza akaelewa kwamba Forsage sio part time job, sio option. Anapaswa kuelewa kwamba Forsage ni chombo ambacho kinatumika katika digital era ambayo kinaweza ikatransform maisha yake na maisha ya watu wengine, na inahitaji dedication, focus na work. Hapa viongozi wakielewa, yani wakielewa wakafanya wakaweka muda wao wote kwa pamoja, lazima tutafika mbali. Leaders mindset, yani hapa inapaswa kuwa programmed ili to think kama watu wa digital era na sio kufikiria watu wa industrial age au stone age. Wanahitaji kujua kwamba dunia inabadilika, so na viongozi wanahitaji kutransform. Yaani hapa sihitaji kuongea sana, lakini ukiwa na viongozi wakiwa wana mindset ya zamani, lazima mtakesha na mtakwama. Leaders wawe wana uwezo wa kuseti goals, wawe wana uwezo wa kuseti plans na targets na kuzifanyia kazi, kuweka task list na accountability. Wape watu goals, wape watu malengo. Hicho hicho ndio sifa ya kiongozi. Sio lazima yawe malengo ya achievers zote, yanaweza kawa malengo ya champions, na sio tu malengo ya champions zote. Kila mtu si ana watu wake, kuwepo kuna malengo ya individual, ndio yatakuja malengo ya timu na malengo ya achievers nzima. Leaders Wawe familiar with the social media, waweze kutumia social media kuwafikia watu wengi, kugrow business yao. Kama kuna mkutano, kama kuna Zoom, zitangaze kwenye social media status zako. Sasa ukiweka biashara, ukiweka vitu vingine vya kuchekesha kwenye matangazo yako, maana yake wewe unakuwa utumii zile njia za kisasa. Leaders wawe na uwezo wa kutrust process of growth. Success sio siku ya siku moja, ina require time, inahitaji focus, inahitaji persistence, inahitaji consistency, inahitaji strategies. Mafanikio yanahitaji mipango. Viongozi wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele katika communication na kutumia communication channels tunazozitumia sisi kama Zoom, YouTube na vitu vingine kufikia members, umeona, na sio tu kuachia watu wachache. Hapana, ina maana kila kiongozi anapaswa kushiriki katika kuwasiliana, kuwa na magrupu yake, kuweza kufanya na kuyaongoza. Leaders should be able to trust themselves. Viongozi wajiamini, wawe na confidence juu yao, waweze kuiamini technology, waweze kuelewa blockchain technology, wakaiamini Forsage, kuitetea na kuipigania, watembee vifua mbele wakiwa bold, kuweza kuweka hii confidence kwa watu wengine. Ukiwa unajiamini pale ndipo unaweza uka-attract. Leaders should develop sense of unity and togetherness. Hichi ndicho kazi ya kiongozi. Hicho kitu Moleka anakifanya sana. Kwa kweli the champions, umoja wenu ni umoja mkubwa sana. Yaani nyie ndo mnaongoza. Yaani nyie ndo namba. Mimi nipo kwenye timu nyingi zote, karibia zote nipo, lakini nyie ndo number one. Kwa hili kwa kweli na wasifu. Leaders should get success from Forsage platform na pia wawasaidie watu wao ku-earn na kugrow. Kwa hiyo we kiongozi, pambana sana, pata matokeo. Usianze kukimbia sijui kuonyesha account ya Eva au kuonyesha onyesha account yako. Onyesha account yako wewe. Mimi kwa mfano nilianza hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi. Utakuwa una uwezo wa kuwafanya watu waweze kupata. Kama hujapata ni ngumu kuwafanya watu waweze, na watu wana feel kwamba wewe unataka kupatia mafanikio kutoka kwake. Lakini ni kwamba kuna phase mbili, kuna vision phase. Vision phase inahitajika kufanya kazi kubwa, na kuna testimony phase. Ukiwa na dola 100,000 utakuwa uongei kama leo. Kwa lazima uwe smart kuweza kuhakikisha kwamba kuna watu unawapata, unapata matokeo. Muonyeshe nimepata dola 4,000 kwa siku kadhaa. Kwa hiyo hapa na mpango wa kwenda kupata dola 5,000. Watu watakupenda. Muonyeshe nimepata dola 6,000. Muonyeshe hivyo hivyo, hivyo hivyo unavyo grow, unavyo grow, unavyo grow, hicho ndicho kitu wanachotaka kujua. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwa kupitia kaka system umetengeneza karibia una dola 4,000, hiyo si karibia milioni 10, karibia milioni 9 sijui na kitu hiyo kwa mwezi mmoja. Hiyo sio hela ndogo. Kwa hiyo sherekea yale mafanikio. Na mwisho kabisa, leader wao na culture ya responsibility and support all activities conducted for the sake of developing our project. Hii ni viongozi. Hamna sijui, yani viongozi wote tunapaswa kushiriki. Kama kuna shughuli zimeandaliwa kwa ajili ya achievers, tunapaswa kushiriki. Kuna graduation tunapaswa kwenda kuhimiza kwenye magrupu yote, kama ni executive, kama ni kwenye magrupu yote, lazima tukashiriki, tukahimize. Kama ni katika kukemea vitu vibaya, tunapaswa kushiriki. Kama kuna mkutano eneo letu, basi kiongozi hudhuria, basi saidia, wawezeshe. Kama umeshindwa, basi wawezeshe hata kukulipia ukumbi, kufanya nini. Kwa hizo ndizo sifa ambazo kama tunapokuwa tunafundisha leaders, hizo ndizo outcome ambazo leader anapaswa kuondoka nazo. Kwa hiyo mimi niko naifanyia kazi hii, niko na edit ili iweze kaendana na sisi. Nitawapatia, nikishawapatia mtaitumia kwa ajili ya kugrow biashara yenu. Kitu kikubwa tu ambacho nazidi kusisitiza, naomba the champions tujitahidi kwenye kitu kimoja kinachoitwa muda. Yaani tujitahidi, yani nawaomba wote leo mko hapa, viongozi wote nawaomba hapa kuhusiana na muda. Mnaweza mkaona kiongozi anayeishi Dubai, Eva, huwaga achelewi. Yeye anaingia mapema watu, ili kwa sababu akichelewa nyewe mkaingia mkakuta, au mimi nikachelewa kukawa hakuna. Maana yake ni kwamba yani when we time, we don't have time. Yani hatuna muda. Ukiona mtu ameseti huu mkutano kwa ajili ya the champions, maana yake take the time, do the one hour job, finish, we are done, tunaenda kwenye mambo mengine.
Lakini mpaka sijui ukifika kukumbushwa, kila siku mnajua kwamba kuna mkutano, mpaka watu jamaa, nendeni mkawakumbushe watu, nendeni mkawaambie ni watu wenu. Zikishafika dakika 20 ndio utawaona watu wanaibuka. No, no, no. Twendeni tukaonyesha kwamba we are the champions. Let's show kwamba sisi ni watu ambao tuna culture, tuna utaratibu. Hebu katika mikutano yenu viongozi ongeleeni hilo. Likishaongeleeni hilo, au kama mnasema kama hamtaki kamili mnataka na dakika 20, basi tuseme mkutano unaanza saa 4 na dakika 20 mpaka saa 4 na dakika 20. Kama hii kamili haitakiwi, basi tukubaliane ni muda gani, ili tatata tunafika, tatata tunaanza, tatata tumemaliza, tatata tumefunga. Kwa hiyo hicho kitu tuweze tukajitahidi. Otherwise vitu vingine vyote mpo vizuri mno, yani zaidi hata ya expectation, yani mnavuka zile expectation, lakini ni muda kidogo tunakuwa tunakumbushana. Sasa viongozi, sasa nataka kusummarize kitu ambacho nataka kusema. Hii wiki kwa kweli mmepata vitu vikubwa, mmeweza kama najua pia kuna kusahau. Video ya Jumatatu ipo YouTube, ya Jumanne, ya Jumatano, leo ya Alhamisi itakuwepo YouTube. Hebu unaenda kaunganishe ile blockchain nilivyoipiga siku ile, unganisha na Forsage ya kwanza. Hizi siku ni za muhimu sana. Alafu ukija ukaunganisha sana hiki ambacho tumejifunza leo, maana yake mambo yatakuwa makubwa. Basi ngoja nimkaribishe kiongozi Moleka. Yes, anaweza akatuambia chochote ambacho ametuandalia siku ya leo. Alafu kesho ni graduation na wategemea mje kwa wingi sana. Kesho ni siku ya mwisho, kwa hiyo kutakuwepo kuna events kubwa sana na nyie pia the champions mtashiriki. Kwa hiyo tunategemea kupata maneno ya busara sana kutoka kwenu. Asante sana. Kiongozi Moleka, karibu.
Yes. Asante sana kiongozi Goodluck. Yeah, binafsi niseme nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia nishukuru kwa kuweza kutupatia viongozi ambao mna maono makubwa, mna mapenzi juu yetu, na pia yani ni watu ambao mmeamua kujitoa kwa ajili yetu na kwa ajili ya umoja wetu kwa pamoja. Kwa hiyo binafsi ni shukuru Mungu kwa hilo, lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo leo hii tunaona jumuiya yetu inazidi kuwa kubwa, lakini na mipango ndio inazidi kuongezeka. Yaani mimi kila siku nawaambia watu kwamba yeyote atakayejiondoa kwenye jumuiya yetu kuna siku atakuja kulia. Kwa nini? Ni kwa sababu mipango tulionayo ni mikubwa sana na nia tunayo na uwezekano wa kufikia upo 100% na zaidi. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba kila siku tunazidi kupokea wageni wapya na pia naamini na hao wanakuja na mawazo mapya. So sisi kama viongozi ni kuishi definition ya kiongozi, kwa sababu mara nyingi mimi hata nikishare na viongozi wangu huwa nawauliza kwamba maana ya kiongozi ni nini, kwa sababu mimi kwa fahamu wangu nafahamu hivi, kazi ya kiongozi kubwa ni mbili tu. Yaani yote uliokuwa ukielezea, manake ulikuwa unatuelezea maana ya kuwa kiongozi, kwamba kazi yako ya kwanza kama kiongozi ni kubadilisha mtizamo wa watu, na ni kitu ambacho nimeona viongozi wakifanya 100%, kwamba leo hii unamtoa mtu kuamini kwenye traditional business au kwenye biashara alizozoea na kuanza kuamini kwenye mfumo mpya wa teknolojia. Leo hii unamtoa mtu kuamini kwenye vitu ambavyo amevifanya miaka mingi havijampa mafanikio, anaamini kwenye njia ambayo ni ya kisasa ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo katika swala zima la kubadilisha mitizamo, naamini hapo kiongozi Goodluck tumeshashinda na kila siku tuendelea kushinda. Ila sehemu ya pili ya kwa nini wewe ni kiongozi, kazi yako kubwa ni kubadilisha tabia za watu. Sasa hapo kiongozi Goodluck, hata mimi mwenyewe bado nina kawalaki ni kidogo hapo kwenye kubadilisha tabia hapo. Kwa nini? Hapo sisi kama nature yetu kwa asili tulivu, tuna tabia nyingi ambazo tumeshazidevelop kutokea huko nyuma ambazo ndio kikwazo kwa nini hatufikie malengo. Umesema swala la muda, hiyo ni tabia ya kila mmoja wetu, mimi nikiwa naongoza, kwa sababu inawezekana kuna sehemu na mess up ni kwa sababu ya kutokujali muda. Ukiangalia ni tabia nyingi sana ambazo tunazo. Kuna watu wana tabia ya kukata tamaa, hiyo ni tabia mtu amejiwekea, na sio huku tu, hata anavyofanya huko nje amekata tamaa mara kibao, ndio maana hajafikia mafanikio. Kuna watu wana tabia mbalimbali za kusubiri kusukumwa, ile kuahirisha mambo. Sasa hivyo ni vitabia ambavyo tunashukuru viongozi kila siku mnazidi kutumenta na kutufanya tutoke kwenye hiyo hali. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru kwa sababu ni issue ambayo hata mimi mwenyewe nazidi kutoka kwenye hiyo hali siku baada ya siku. Ndio maana utaniona kuna siku na improve na kwa punctual, kuna siku naacha tabia ya kugairisha gairisha mambo, tabia ya kutaka kukata tamaa, yani ninavyoona mambo yamekuwa magumu na nini, ambavyo kiasili hakuna jambo lolote lile ambalo litaenda kama wewe ulivyopanga liende. Hapana. Ndio Ndio maana leo mimi niamka sikujua kama kuna mvua itanyesha. Hilo ni jambo ambalo mimi sikulitegemea, lakini limetokea. Kwa hiyo lakini nilivyokuwa nimepanga, nilipanga nitafanya 1 2 3. Maana yake nini? Hakuna jambo linaweza likatokea azifu kama ulivyolipanga. Ndio maana lazima upambane namna gani litokee kama vile ulivyokuwa ukitegemea litokee. Kwa hiyo ndani ya kuliweka kwenye usawa lazima changamoto ziwepo. Ndio maana tulipanga kwamba ndani ya siku 100 level 12. Kwa nini hajafika level 12? Kuna vitu viko nje ya uwezo wetu, tumeshindwa kufikisha level 12 labda kwa wakati, au umeshindwa kupata matokeo tarajiwa. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha tunaangalia ni wapi sasa. Hiyo ndio kitu ambacho mpaka leo kinanyima usingizi. Naangalia ni sehemu gani kuna upungufu fulani, ni sehemu gani. Sasa nachoshukuru kiongozi wetu mpendwa, wewe umeshaviona vingi hata ambavyo mimi sijaona. Kwa hiyo unapokuwa unatupa, unatusaidia kutukumbusha kwamba kumbe tatizo liko hapa. Tunajiassess wenyewe, na mimi nachoshukuru hiyo ndio inakuwa kama mwanga kwangu ili niweze kufikia mafanikio. Lakini ninachoweza kusema viongozi ni kwamba tupo kwenye nafasi nzuri sana. Niwashukuru viongozi wote, kiongozi Eva, kiongozi Guda, kiongozi Joseph, ambaye kila siku kama ulivyosema saa 7 lazima ajitoe kwa ajili ya kutufundisha. Maana yake nini? Yeye ile tabia ya kutokufika mwisho. Unajua kuna kitabia kingine. Kuna watu wana tabia ya tunasema kwa Kiingereza quitter. Quitter maana yake ni mtu ambaye kila akianzisha kitu akifikagi mwisho. Unajua hawa watu ni wengi sana. Na mimi inawezekana nikiwemo, kuna vitu vingi nilivianzisha sikufika mwisho. Lakini ukiangalia shida sio vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya, shida ni mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo maanake hiyo tunaiga kwenu viongozi kwamba leo hii sijaiona kiongozi Good, kiongozi Joseph amesema sasa hivi sifundishi saa 7 bwana, tutakuwa tunafundisha saa 12. Hapana, alishaweka tabia, ratiba yake ni saa 7 kamili, na kweli ikifika saa 7 utamkuta anafundisha. Kiongozi Good alishatuambia saa 4 nitakuja kwenye mafunzo, ikifika saa 4 yupo. Sasa wewe wengine ni kuita, amesha plan kwamba nitakuwa nafanya hivi mawasilisho, nitakuwa nafundisha tibu. Ikifika muda fulani anaacha naenda kufanya vitu vingine, na vile anavyoenda kule tabia inamfuata, kwa sababu ubovu wa tabia ni kwamba chochote utakachoenda kufanya kama una tabia yako ile ile itaendelea kukufuata nyuma. Kwa hata utakapoenda kufanya kingine itaenda na wewe. Kwa hiyo shukuru viongozi ni kwamba leo hii mnajaribu kutoa kwenye hiyo hali ambayo mimi mwenyewe na improve. Yaani mimi kila siku na improve na kuwa ni mtu mpya. Na ndio maana nilikuwa nakusikiliza leo kwenye ile iliyopita ile training kwamba wakati tunajiandaa kwenda kupiga ile project to become millionaire, I say mimi nitakuwa mmoja wapo ambaye nitapiga katika hali ambayo haijawahi kutokea. Kwa nini? Mpaka sasa hivi nisha analyze vitabia vinavyonikwamisha. Nishaona mitizamo ambayo inanifanya nisifike. So nikienda kuanza ile, tegemea mafuriko makubwa sana ya matokeo ambayo nitayapata. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi napita kwenye chujio, najiona ni wapi nakosea, ni wapi natakiwa nirekebike, ni wapi natakiwa niboreshe. So nashukuru sana viongozi, yani kitu ambacho mimi ndio maana nilisema ikifika muda wa training kwangu unakuwa ni kioo. Mara nyingi hata leo hujaona sija comment, sikuwa nasikiliza naangalia. Yaani wakati huo unaendelea mimi najaribu kuscreen, najiscreen mwenyewe naangalia ni wapi, aha, hapo sawa, hapo sasa niboreshe hivi. Ndio maana mimi mara nyingi ikiwa training inaendelea utanikuta na dada yale yangu. Siwezi kukaa pembeni bila dada. Kwa nini? Kila training kuna kitu mimi najifunza kipi ambacho naenda kukiapply. Kwa hiyo kila training naondoka na kitu kipya, kila training naondoka na kitu kipya. Kwa hiyo kwa viongozi niseme mimi ni wapongeze kwa kazi inayofanya, niwapongeze wote walioanza biashara siku ya leo, na niwashukuru na niwapongeze pia wale wote ambao wame upgrade level siku ya leo, waliotoka level 5 kwenda level 6, waliotoka 6 kwenda 7 na kadhalika. Ninachoweza kuambia kufika level 12 na inawezekana. Ni akili yako umeiambiaje? Ukiambia akili yangu nafika level 12 unafika. Na ukiambia akili yako tunafanikiwa, mnafanikiwa. Mimi ambacho nishajiambia mpaka sasa hivi nina uhakika wa kufanikiwa 100% no matter what. Na ninachoshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ameshanisimamia, kwa sababu angekuwa yuko pamoja na mimi singekuwa level nilionayo, nisingekuwa na hii hali naongea leo hii. Kwa hiyo kama naweza kufanya yote, manake nayaweza kwa sababu ya yeye anayenitia nguvu. Kwa hiyo ninachoweza kuambia viongozi, kila mmoja hakikisha unachokifanya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, na ndio maana unaweza kuhudhuria hata kwenye hii Zoom. Kwa hiyo viongozi, niseme kwa siku ya leo mimi nina furaha nyingi. Mimi sijawahi kuruhusu kujisikia na hali ya uchungu, sio kusononeka na nini. Mimi muda mwingi niko positive na natamani hiyo hali ninapokutana na kiongozi mwenzangu nimwambukize hiyo hali. Maana leo nimeshinda na timu yangu ya Posta, nimeenjoy sana, tumefanya presentation za kutosha, tumepata sign up, na kitu ambacho nashukuru kwamba watu wanazidi kuelewa, wanazidi kuamini mfumo, na inatupa nguvu ya kuendelea kufanya. Na tunapata watu wapya ambao yani mtu anaanza anakuambia yani mimi hii level 12 wiki moja nafika. Na trust me, huyo mtu kama aliamini wiki moja nafika, yawezekana hata fika kwa wiki moja, ni sisi ambao tunaweza kumkwamisha. Kwa hiyo viongozi, niseme kwa siku ya leo mimi nashukuru sana, nawapenda sana, Tuendelee kufanya kazi. Ninachoamini ni kwenye kufanya kazi. Wewe hizi taarifa alikuja kukuambia mtu, aidha kwa presentation, kwa simu, kwa namna yoyote ile, kwa kukaribisha Zoom, na wewe una wajibu wa kufanya vile vile kama alivyokuambia. Kama alikuja kufuata nyumbani, na wewe una wajibu wa kumfuata mtu nyumbani. Kama alikupigia simu, na wewe una wajibu wa kumpigia mtu simu. Lengo ni sisi wote tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, naomba mimi niishie hapo. Niseme niwakaribishe viongozi kesho kwenye graduation, muhudhurie kwa wingi sana. Sijajua hizi training kwa nini watu wanakuwa ni wachache, lakini nachoamini kuna changamoto za hapa na pale ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tujitahidi tuweze kuhimiza watu wetu na tuhudhurie na tuwe makini kusikiliza na kutafuta ni yapi tunaweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, nashukuru sana na naomba niwatakie siku mwema. Asante.
Asante sana kiongozi Moleka, nilikuwa nimetulia tu hapa niko na tafakari namna ambavyo uko unajiandaa na Project Become Millionaire. Ni kwamba kuna msukumo mkubwa uko ndani mwako, kuna moto mkubwa unawaka ndani mwako na elimu kubwa ambayo umeipata ambayo mtu anataka aende akaipange afresh, yani akaipandikize tena upya, kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Basi ndugu zangu, mimi nawapongeza sana, ninawapenda sana. Tukutane kesho kwenye graduation, tukutane Jumamosi kwenye Super Saturday Training, alafu basi tunadhani tutakutana Jumatatu tukiwa tumepumzika Jumapili, basi tutoe mwongozo wa extension ya hii project 100 Days of Transformation kusudi tuweze kumaliza zile level 12 kusudi tuweze tukapiga promotion zetu na kupongezana vizuri, basi na kuweza kuwa tayari kuanza kwa Project Become Millionaire. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Chao chao, bye bye.